Karibu Tuzo Online.
Na Simba Queens wataua watu, wanacheza mechi ya nusu fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Ni mechi ngumu sana kwa Simba Queens, lakini kama Simba Queens tuko tayari na mechi hiyo. Kiujumla ni kwamba hatuwadai Simba Queens, malengo yameshafikiwa. Wakati wanaondoka hapa, tuliitisha mkutano na waandishi wa habari na tukasema malengo yetu kama taasisi ni nusu fainali ya michuano hii ya ligi ya mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake, na kweli tayari wametinga nusu fainali. Kinachobaki ni bonus tu, kinachobaki ni wao wachezaji kupigania kuweka historia ya maisha yao na historia ya klabu ya Simba. Kwa sasa tunaitamani tena fainali. Kwa hiyo vijana wa Simba Queens wako tayari kwa ajili ya kuipigania Simba na kucheza fainali kwa mara ya kwanza, lakini kama taasisi vile vile tumezungumza na wachezaji ya kuambia kwamba mpaka hivi sasa hatuna deni na nyinyi, lakini bado na nafasi ya kuweka historia yenu binafsi na historia ya klabu kwa maana ya kutinga fainali. Ni mechi ngumu dhidi ya Mamelodi, lakini tuko tayari kupambana nao kwa sababu unapojipambanua kuwa timu kubwa lazima ucheze na wakubwa wenzio na uweze kupata matokeo. Mimi niwaombe wana Simba duniani kote tuombee dua Simba Queens waweze kutinga fainali. Inawezekana kwa ubora wa Simba Queens, hatuna mashaka nao. Malengo ya mpambanaji yoyote huwa ni kushinda. Kushindwa huwa ni matokeo ambayo yanakuwa sio tegemewa. Mchezo mzuri Simba tunafahamu, falsafa yetu ni boli itembee. Ngoma inaanzia kwa Aishi Manula, inahama kila upande kwa Shaba, kwa Kapombe, inakuja katikati kwa Inonga na Josh, moja mdogo mdogo mpaka tunakwenda kufunga goli. Kwa hiyo falsafa yetu ni boli tembee, tofauti na timu nyingine za ile pupa au mchezaji mmoja amekimbia na mpaka mwisho kwenye kibendera. Mimi niwaambie tu Watanzania milioni 61 wakae kwenye TV waone samba na boli ikiwa inatembea.